Sasa ukiniambia unakwama nitashangaa. Yaani kwa nini ukate tamaa au vipi? Ili hali kuna wagonjwa pia hospitali bado wanapambania afya zao, warudi wawe kama wewe, waweze kukamilisha dhumuni la wewe kuwepo duniani, au sio bana? Nipo na MC Luvanda, huyu hapa bwana ni mlezi wa taasisi ya Msiri na Wana Foundation, au sio bana? Na pia ni kaka mkubwa ambaye ametumika kama daraja la vijana wengi sana kupita. Nimeanza kumfahamu Luvanda mimi niko chuo by the way, au sio bana? Sifa zake kubwa ni brother ambaye ana roho nzuri sana. Sasa swali la kwanza nilikuwa natamani sana nimuulize hili swali lina miaka mingi sana kichwani kwangu. Sababu ya yeye kuwa hivyo ni roho nzuri au kasoma sana au kuna kitu gani ambacho hatukifahamu ndo maana leo tunamuona Luvanda ameweza ku maintain game since mimi niko chuo naanza kumuona. Yaani nimemuona ni hivyo hivyo tu pap, umeona Luvanda yule pale. Mpaka sasa hivi sijawahi kumuona amedrop au nazidi kumuona tu anafanya kazi na macorporate, unaona anaaminiwa na viongozi wakubwa, makampuni makubwa, ni balozi na vitu vingine kama hivi. Nini siri ya mafanikio? Ni hiyo roho nzuri brother?
Nashukuru Msiri. Mi nafikiri ni Mwenyezi Mungu. Mungu anapokuangazia nuru za uso wake basi unazidi kupaa na kuzidi kushine.
Okay.
Lakini pia Mwenyezi Mungu huwa anapenda watu ambao wanaongeza maarifa.
Sure.
Hapendi watu wajinga. Na ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Sure. Kwa kosa maarifa.
Kwa hiyo maarifa ni muhimu sana.
Yeah.
Kwa mimi nimejifunza na naendelea kujifunza mpaka leo, na natamani sana niwe ni mtu ambaye naendelea kujua vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nilikuja kusoma kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye maisha lazima uwe bora kwenye eneo lako.
Sure.
Na ili kuwa bora ni lazima ufanye zaidi ya unavyolipwa. Kwa hiyo ni kanuni ya maisha, always do more than what you are paid for. Yaani leo kama wewe unalipwa 300,000 basi fanya kitu cha 350,000. Ndio maana hata ukienda dukani kwa Mangi leo, sijui kama bado wanafanya hivyo, ukiomba kitu labda nyanya fungu moja anakuongezea tena na nyongeza, inaitwa nyongeza ile.
Nyongeza. Yeah, sure.
Ile nyongeza ile ni muhimu sana. Ndio maana yani hiyo ndio kanuni ya maisha ya mafanikio. Siku zote fanya zaidi ya kile unachopewa. Ni spirit of excellence, na basi mambo mengine yananyoka tu.
Kitu gani unavutiwa na mtu kwa mara ya kwanza anapokutana na wewe? Otherwise kakuletea idea au umekutana naye, especially kijana.
Cha kwanza mimi kwanza navutiwa na vijana ambao wana ndoto. Mimi na wito wangu mimi ni kwa ajili ya vijana. Na niko passionate sana na vijana. Kwa unapomuona kijana anakuja na ndoto yake, wakati mwingine pia ni ngumu kwa umri niliofikia mimi sasa hivi nataka nitengeneze hela tu. Mambo ya kusaidia saidia haya ishasaidia sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wakati mwingine nasema maybe I should charge, lakini bado kuna ile roho kwamba umeitwa kwa ajili ya kusaidia vijana. Kwa hiyo ile ukiona anakuja na ndoto yake na anaitimiza mpaka inakuwa kweli.
No.
Yani hilo ndio jambo kubwa. Na akirudi kusema asante unajisikia vizuri zaidi.
Yeah. Sure.
Nimeshasaidia vijana wengi sana hawajawahi kusema asante. Yaani huko waliko wamefanikiwa wamekwenda, unakutana naye tu, bwana mimi nilikuja ofisini kwako mwaka fulani, nikafanikiwa au nishauri kitu fulani bwana, sasa hizi niko sehemu fulani.
Kweli.
Lakini ambaona ukurudi kusema asante. Kama vile umenitafuta wakati tuna matatizo, mbona hunitafuta wakati tumefanikiwa? Lakini wewe huwa tunaachia vinakwenda.
Umefanikiwa, sure. Mimi nikupongeze sana na moja kati ya ndoto zangu leo nimezikamilisha.
Asante sana. Wow.
Yeah, yani Luvanda, me I really appreciate kuanzia your lifestyle, unapokutana na watu.
Thank you. Yeah.
Mimi mwenyewe ni moja kati ya vijana ambao umewagusa kwa asilimia kubwa.
I'm glad.
Pale ambapo watu walikuwa wanajua kwamba sintoweza, wewe uliniambia no my son, let's go.
Ndio. Yeah.
Na tukafanikiwa na leo tumekuwa marafiki wakubwa sana.
Yeah.
Lakini pia hata hii interview ishapigwa pending sana na mpaka nikasema da huu.
Sana sana. Na mimi kitu kimoja nakupenda Msiri ni kwamba una king'ang'anizi. Yaani ukilitaka jambo lako unalisimamia. Yaani afe beki, afe kipa, mpira lazima ufike.
Mimi waga naamini maisha ni mimi.
Kwa hiyo, Yeah.
Yaani wewe ukisema haiwezekani, haitowezekana.
Yeah, ni wewe.
Yaani haitowezekana obvious.
Ndio.
Na nadhani hiyo punchline ushawahi kuiongea kitambo sana.
Yeah.
Nishaichukua kwamba kila mtu, hata Mama Samia Mheshimiwa Rais, si ndio, alisema mimi nataka kuwa na amekuwa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo dunia sio choyo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa mtu fulani, as long as unafuata principle, mlango gani ugonge, mlango gani usigonge, mimi na imani dunia haiwezi kuwa Choyo kwa mtu mwenye juhudi.
Yeah. Yeah, unajua hata Biblia inasema, mimi Mkristo, anasema bisheni nanyi mtafunguliwa.
Yeah.
Sasa kubisha maana yake kunock.
Mtafunguliwa, yeah.
Na kunock huwa tunock mara moja. Yaani unaweza ukafanya hivi na useme umebisha.
Sasa,
Kubisha ukienda mlangoni kwa mtu wa zamani ambao hawana hizi kengele za mlangoni, una mara ya kwanza unasikilizia.
Yeah, sure.
Mara ya pili unasikilizia. Ukiona mara ya tatu inawezekana ukagonga tena zaidi au ukasema hodi. Kwa hiyo mbinu nyingine
Yani ukatumia mbinu nyingine, yani as long as tu yani sana sana ufunguliwe.
ufunguliwe. Kwa hiyo watu katika maisha hivyo hivyo usikate tamaa mara ya kwanza. Jaribu mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne.
Yeah.
Na hata wanasayansi wakubwa wote duniani ndio wana njia zao wanazozifanya.
For sure.
Research na experiment zote zinafanyika kwa kurudia rudia na kwa kutokukata tamaa mara ya kwanza. So you try once, you try second time, unajaribu tena mara ya nne, mara ya tano, mpaka inafika mahali unasema okay, basi kama nilikuwa nakosea hapa nirekebishe hapa na maisha yaweze kusonga, uweze kufanikiwa.
Sure. Kwa kuongezea hapo hapo kabla tujaenda sasa rasmi,
Ndio. Kumbe ilikuwa bado rasmi.
tulikuwa tunajaribu kuwaonyesha watu ni namna gani kuna vitu havitokei kwa bahati mbaya.
Ndio. Yeah.
Yaani mimi kwanza siamini kuna bahati mbaya kwenye haya maisha. Yaani as long as wewe umepanga ndo kitakuwa hivyo hivyo. Na kikija kwa bahati mbaya basi hakitokaa.
Yes. Yes, yes.
Si ndio? Alisema kwamba hata kwenye alfabeti zile kuna A, B, C, D, E mpaka X, Y, Z huko nadhani.
Yeah. F Z. Yeah, Z, yes.
Au vipi? Kwa 25.
Na wanasema ziko 25,000 zile, 25. Sasa wewe unajaribu tu plan B.
Kwa sasa
Wakati zile bado zipo namba, inaenda tu plan C, D, E.
Hey, please C, D, yeah.
Yeah. Yeah.
Nimefurahi sana kuwa na wewe leo hii hapa. Na imani kupitia vijana wenzangu wana ambao wanatusikiza Tanzania nzima na nje ya Tanzania watanufaika sana kwa darasa la leo, kwa sababu tunaenda kufunga mwaka au vipi?
Asante sana. Amina.
Kwa tunaenda kuzaliwa wapya pia. Lakini pia kuna jambo nadhani tutaongea off mic au nitakuja ofisini, kwa sababu Novemba kuna jambo pia tunatakiwa tulifanye tena, yeah.
Ndio. Sawa sawa. Tuliweke sawa. Karibu sana, karibu sana.
Au sio bana?
Yes.
Nataka uzungumze na vijana sasa katika elimu ya fedha.
Ndio.
Tunaenda kufunga mwaka sasa hivi, kuna vijana wametry, kuna vijana wengine wamekutana na bahati nasibu. Kama kwa mfano sisi hapa tunacheza pesa, mtu anapewa mpaka milioni 2 3, lakini mpaka dakika hii hapa ukimuuliza wewe una kitu gani unachokifanya, bado analaumu serikali, au bado analaumu wazazi wake, au bado analaumu ndugu kwamba Luvanda si unaona mimi kanitosa.
Yeah, yeah, yeah.
Ufanyaje? Luvanda naye amlaumu nani? Natamani leo tuongelee hapo. Karibu sana.
Bana, asante. Kwanza mimi nimefurahi kwamba nimekuwa mgeni wa mwisho wa kufunga mwaka, lakini cha pili, topic hii ya mambo ya fedha ni topic yangu kwa muda mrefu, lakini nikwambie kwamba kwa kuanza kabisa, pesa ni kitu muhimu sana kwenye maisha, lakini kwa bahati mbaya ndo kitu ambacho hakifundishwi sana aidha na wazazi au hata shuleni.
Yeah. Sure.
Leo hii hata ukienda kusoma wewe BA in finance, hautasoma jinsi ya kumanage pesa zako, utafundishwa jinsi ya kumanage pesa za kampuni. Kwa hiyo tunakosa elimu na pesa imekuwa kama vile tabu. Tabu ni kitu ambacho hakiruhusiwi kuongelewa waziwazi. Ukishaanza kuona hata ulivyokuwa mdogo, ukiona unashikashika hela, mzazi wako mwenyewe anaweza kwambia, kitoto kitakuwa kiziki, kitakuwa kijizi, kuna kinapenda hela hicho. Yaani bado hatuja embrace pesa kama ni jambo la muhimu. Lakini pesa, nikwambie msiri, ni jambo la muhimu sana, kama vile ambavyo watu wengi wanajua, kwa sababu wewe hata ukiwa tumboni kabla hujazaliwa unatumia pesa.
Sana. Sure.
Ukizaliwa unatumia pesa, wakati unakuwa unatumia pesa, ukiwa mtu mzima unatumia pesa tena maradufu. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza pesa, tukaielewa inafanyaje kazi ili uweze kufanikiwa kuwa nazo. Na mimi nikwambie kabla tujaendelea kwamba ni muhimu sana kuwa na pesa na uwe nazo nyingi. Sisi wa Afrika hususan wa Tanzania tumefundishwa kuridhika na pesa ndogo kwa sababu tumekuzwa katika mfumo wa kisoshalisti tunasema, sio mfumo wa kibepari. Unajua mfumo wa bepari ndo accumulation of capital is very important, ndio imekuwa kwenye center kabisa ya mafanikio. Lakini sisi kwenye socialism tunaruhusiwa udugu, ujamaa, kushare kidogo ulicho nacho ni cha kwetu wote. Ridhika wewe mtu wa 100 unatakaje 1000 bana? Kwa hivyo lakini tujifunze, lazima kwenye maisha ujifunze kuwa na pesa, tena uwe nazo pesa nyingi. Cha pili ambacho pia lazima ujue, pesa ni matokeo ya tabia ulizonazo. That's number one thing that you should know. Pesa ni matokeo ya tabia. Wewe unaweza ukaona kwamba mimi sina pesa kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, lakini nikuambie kabisa ya kwamba Kuna watu wamezaliwa kwenye familia za kimaskini na wamekuwa matajiri. Hapa hapa Tanzania tunaona mifano yao na wanasema kabisa. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kwamba tabia zako ndio zinachangia. Kwa sababu gani? Katika mafanikio kuna tabia za kimafanikio na tabia za kutokufanikiwa. Ukiamka asubuhi, angalia tabia unazozifanya zinakusaidia kuongeza hela au zinakupelekea kupunguza hela. Na matajiri wote unaoona duniani wana tabia za kitajiri. Maskini wana tabia za kimaskini. Na utaona wewe hata ukienda Kariakoo utajua kabisa kwamba huyu tayari zimechacha.
Huyu. Yeah, sure.
Umeelewa? Kwa hiyo ni lazima tuanze kujifunza kuangalia sisi tabia zetu. Sasa ziko tabia nyingi, nitakugusia chache tu kwa sababu nimekwambia kwamba ni muhimu kuwa na pesa na pesa uwe nazo nyingi. Kwa mtu ambaye ameridhika labda tunaweza tukamwachia, lakini kwa mtu ambaye amechoka, una madeni, unataka wewe ku break through, then ukichukua hizi tips zinaweza kukusaidia mwaka ukaenda vizuri.
Kabla hizo tips, kuna mtu mmoja alizungumza kwamba hata wazazi au mfumo wa maisha ambao tumekulia unakuwa unahusisha mafanikio na vitu vya kishetani, na ndio maana unakuta hata ile mentality kwamba yule kafanikiwa, yule atakuwa mwizi, yule atakuwa muuza madawa, yule atakuwa hela zake za kishetani.
Yes. Kabisa. Yes. Yes. Yeah, ndio hiyo nimesema tabu.
Yeah.
Yaani pesa imekuwa ni kitu ambacho hata mtu akiwa nacho tunahofia kwa nini anacho.
Kwa nini ana?
Kuna mtu aliye kusema mimi nilipokuwa sasa hivi mnaniuliza hizi pesa nimezitoa wapi? Yaani mtu ukizipata pesa anakuuliza umezitoa wapi? Nini chanzo chako cha mapato? Lakini ukiwa na umaskini hamna mtu anakuja kuuliza hivi wewe chanzo chako cha umaskini ni nini?
Ni nini?
Kwa hiyo watu wanaanza kuruka na wewe baada ya wewe kuanza kutengeneza pesa. Yaani ukiwa maskini nobody cares about you.
Kuna mwanangu mmoja dokta aliniambia kwamba kwanza ukiwa na hela tu ni kosa.
Ni kosa, ni kosa. Yaani lakini
Yaani kwa nini wewe una hela mimi sina?
yani kuna makasiriko tusiokuwa ya lazima. So hiyo sasa lazima ufike mahali uwe na tabia.
Yeah, sure, kabisa, kabisa.
Ushanifahamu? Kwa hiyo hizi tabia mimi kuja kugundua, nimesoma soma vitabu na nimeona pia katika life experience, matajiri wengi ni wabaili. Yes, lazima uwe frugal. Sijasema uwe mchoyo, lazima uwe mbaili. Ubaili maana yake nini? Ubaili ni nidhamu ya pesa. Ubaili ni kuzuia pesa yako isitumike hovyo hovyo. Watanzania wengi tunapata pesa lakini tunazitumia hovyo hovyo, bila mpangilio, bila kuwa na bajeti.
Ovyo ovyo.
Lazima pesa yako uichungulie. Lazima pesa yako uitume mahali unataka ikafanye kazi. Kwa lazima ujifunze kuzuia pesa. Hata leo nikikupa assignment wewe, nikikupa zoezi la kwenda kupiga mahesabu ya pesa ambazo zimeingia mfukoni kwako, either kupitia simu yako au physical, utagundua una pesa nyingi sana. Lakini nikikuuliza ziko wapi sasa hivi, hujui zimeenda wapi.
Definitely.
Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hatuna nidhamu ya pesa. Na moja ya nidhamu ya pesa ni frugality, na utafiti umefanyika umeonyesha kwamba matajiri wengi wakubwa they are frugal. Wewe mtaje mtajiri yote mkubwa unayemjua hivi sasa, afu mfate kama naomba milioni 1 kama atakupa.
Hakupi.
Hakupi wallahi. Kwa nini? Kwa sababu hauko kwenye mfumo wake kwa wakati huo. Sio kwamba hana.
Hana, yeah, nacho.
Anaweza kata na bilioni 100 lakini kutoa milioni 1 hatoi. Na unasema unaona mchoyo, unaona hafai, lakini ndio maana akafika hapo alipofika. Kwa lazima tujifunze kuwa na nidhamu ya fedha. Na frugality ni tabia ambayo unaweza kuanza kui develop kidogo kidogo. Kuna vitabia vidogo vidogo kwenye frugality hapo tukae. Kuna vitabia ambavyo Watanzania tunavyo ambavyo havitusaidii sana. Kupenda kuwapendezesha watu wengine. Yaani wewe huna uwezo wa kununua BMW lakini unataka ununue BMW ili wana waone kwamba mwanangu anapush ndinga kali.
Yeah.
Sijasema ni vibaya kuwa na BMW, push ndinga unaotaka kupush, lakini what is the first essence? Yaani cha kwanza kabisa kwamba wewe kwa nini unataka kupush hiyo ndinga? Ehe. Sasa jambo la pili ambalo pia lazima uanze kujifikiria hii tabia, uanze kui develop, maana hizi tabia unatakiwa uanze kujifunza tangu kidogo kidogo, ni tabia ya kutofautisha kati ya asset na liability. Siku zote katika maisha yetu haya ya kifedha hususan yamejengwa katika mifumo miwili ya maisha. Cha kwanza tunasema asset, cha pili tunasema liability. Sasa hapa nitaomba nitoe definition ya asset kwa mujibu wa Robert Kiyosaki, ambaye pia huyu ni mwana ambaye namrecommend kwa wana wote wamfuatilie.
Yeah. Na tunamtajaga sana hapa.
Nafikiri ya engineer hapa naona namtajaga sana.
Sana.
Ehe, mimi naomba nimtaje, nimsisitize na kwa mara ya pili. Bwana, huyu jamaa lazima watu wamfuatilie. Yaani hata kama upendi kusoma, mtafute Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad. Ana kitabu,
Na afu uzuri kuna cha Kiswahili kabisa.
kuna cha Kiswahili even better.
Yeah.
Kwa hiyo huna sababu yoyote, na hata kama hujui kusoma inaweza kawa kuna audio yake imeelezwa.
Ya kuacha kusoma. Yeah, sure.
Kwa hiyo Robert anaeleza definition kwamba asset ni kitu chochote ambacho kinaweka pesa mfukoni mwako. Liability ni kitu chochote ambacho kinatoa pesa mfukoni mwako. Sasa wewe kazi yako kama mwana, unapopesa pesa yako ukitaka kuitumia, angalia hii pesa ninayoitumia inaenda kuniongezea assets au liability, inaondoa pesa mfukoni mwangu au inaleta pesa mfukoni mwangu. Ni ngumu sana kama unataka kufanya show, kwa sababu kama unataka kuwafurahisha watu waone maisha yako, then unaweza ukajikuta unanunua ma liabilities mengi sana.
Sure.
Nitakupa mfano mdogo. Wewe leo ukiwa na gari ndogo, let's say IST, ukilinunua kwa ajili ya matumizi yako binafsi linakuwa ni liability. Lakini ukilichukua gari hilo hilo ukaliingiza katika soko la usafiri kwa njia ya mitandao, nafikiri hapa naruhusiwa kuwataja kwa mfano Bolt au Uber, unatengeneza pesa zaidi.
Yeah.
Sasa pale linageuka linakuwa ni asset, linakuingizia pesa.
Nakuingizia pesa.
Kwa hiyo jifunze hata katika mambo madogo madogo, kwa sababu pesa ni vitu vidogo vidogo ndo vina accumulate vinakuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo tabia ya kujifunza siku zote kutofautisha hivi ninayonunua saizi ni liability au asset.
Na hapo hapo MC, vijana wengi tupo katika ile show off. Na mimi ishakuwa mwanga.
Najua.
Ishakuwa mwanga. Nakumbuka kipindi naanza anza hapa nilipataga Alphard.
Ndio. Ehe.
Umeona sasa si unajua mtangazaji mkubwa, nije na vimba nini.
Eh. Lazima.
Bwana, siku moja tu sasa mimi naishi Salasala, kutoka Salasala mpaka hapa imekula mafuta 60,000.
Yes. Ehe.
Ya kwanza ni sawa, watu wame appreciate jamaa na ndinga kali, kipupwe nini fresh. Siku ya pili 60. Jumla shilingi ngapi?
120,000.
120,000. Nikasema hivi huyu ni mimi?
Yes. Au yes. Na inakuwa ni changamoto na hauko peke yako.
Au sasa huku tunapoelekea huku na inakuwa changamoto.
Mimi nimefanya kazi benki, na benki, unajua mfanyakazi wa benki anakopa kwa riba nafuu kuliko mtu wa mtaani, kwa sababu hizo ni incentives kwa benka. Na nikwambie tu kwamba nilipopandishwa mshahara nikasema sasa ngoja nibadilishe gari. Yaani ndio kitu cha kwanza, unaangalia credit score yako imekaeje, room ya kutop up ili upate gari kubwa zaidi. Kwa hiyo nikaenda kuvuta ndinga kubwa zaidi. Mimi nilinunua ni IST fresh, ndo cha kwanzia, ndo nimeanza toka chuo nimenunua IST nini na matawi fresh. Nilipopandishwa tu mshahara nikaongeza gari kubwa zaidi. Kwa hiyo unajikuta kwamba ningeweza kuendelea kuwa na IST,
Na ST na wala usingebadilika.
sio IST, ilikuwa Vitz. Unaweza kuwa umenunua Vitz yako fresh, maisha yanaenda huwa IST for now, lakini kwa sababu tu umeongezewa pesa unataka kuongeza.
Kuongeza na majukumu tena na mahitaji unataka kuyaongeza pasipokuwa na lazima.
Yako mengi sana. Sasa sijasema watu wasiendeshe magari mazuri, endesha gari lolote, lakini jifunze.
Waendeshe.
Mimi nakuonyesha tu, na hapo umetoa mfano mzuri sana wa mafuta. Kuna vitu vinaitwa spare parts, kuna vitu vinaitwa insurance, kwa sababu gari inapokuwa kubwa insurance inakuwa kubwa.
Yeah, sure.
Ehe, alafu pia kuna ule muonekano ulioujenga sasa, watu wanaamini kwamba wewe una hela.
Una
Kwa hiyo mizinga inakuwa mikubwa. Hata ukitakutana na traffic utaka kumpoza na wewe bwana una Alphard, mimi unanipozaje na abuku? Wewe poza teni hapo tuondoke. Shanifahamu.
Tuondoke, sure.
Ehe. Tabia nyingine ambayo lazima ujifunze kuwa nayo, hivi ni vitu ambavyo viko kwenye uwezo wako. Hapa siongei baba kafanya nini.
Yaani realistic kabisa.
Unajua uliongea, ulianza vizuri ukasema kwamba mwingine analaumu serikali, mwingine analaumu wazazi, mwingine analaumu marafiki.
Baba, yeah, sure.
Hivi ni viko ndani ya uwezo wako.
Hivi samahani kwa kukatisha kidogo.
Ndio.
Unajua mimi nimepata mtoto.
Hongera sana.
Actually ni pia nimeoa na ni mmoja wa ushauri wako ulinipa.
Hongera. Hongera sana. Nimeona mpaka shehe mkuu mstaafu bwana kaja kamweka baraka pale.
Bwana, Kaboka Baraka ndo alifungisha ndoa.
Ndio.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo,
Yes.
sijui nilikuwa nataka nizungumze nini bwana mpaka nishasahau.
Pole sana.
Tuendelee basi.
Yes, so utaniambia vizuri.
Nikikumbuka nitakwambia. Yeah, sure.
So tabia nyingine ambayo lazima, ambayo iko ndani ya uwezo wako kuidevelop ni kuepuka kitu kinaitwa kwa Kiingereza immediate gratification.
Sasa nimekumbuka.
Umekumbuka? Aiseme alafu
Nilikuwa nasema kwamba kwa sababu nikwambia nina mtoto, kipindi sijaingia kwenye ndoa wala sina mtoto, miaka 4 nyuma au 5, nilikuwa ni mtu ambaye Hivyo hivyo.
Ndio. Ndio. Yes.
Yaani unajua uzuri wa hichi kipindi au maisha yangu mimi ni almost vijana wengi wa Afrika ndio tumepitia humo, kwa sababu tumejitafuta, tumejipata. Kwa hiyo katika ile harakati tuna vitu vingi.
Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunalaumu sana wazazi. Ni baba alifanya hivi na nini hivyo. Sasa juzi bwana nimemshika mtoto wangu nikapigiwa na mtu mmoja. Ah, sasa hivi anaitwa baba eh. Si unakumbuka ulisemaga baba yako 1 2 3 hajafanya eh. Chuma hichi hapo.
Ehe. Wewe sasa ndo mtoto wako naye anakuangalia.
Chuma hichi hapo. Nikakaa nikatafakari sana, nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu, pia Mwenyezi Mungu anisamee.
Yes. No, tunalaumu sana wazazi wetu.
Umeona? Yeah. Bila kusahau na sisi tutakuja kwa wazazi pia baadaye.
Yes.
Yeah. Hicho tu ndio kwa nataka nikukumbushe namna gani.
Umefanya vizuri, umefanya vizuri.
Yeah.
Na hiyo kulikuwa na meme moja inatembea, unasema unamlaumu baba yako. Kuna memes zile kwamba wakati mwaka 1800 sijui wazee wengine watafuta viwanja posta, babako alikuwa yuko hapa anacheza. Sawa, kinakuja na hiyo wazazi watoto wako watasema.
Na atakuja atasema yeah, sha tu.
Ushafahamu? Yeah. So nimesema tabia nyingine ambayo itakusaidia ambayo iko ndani ya uwezo wako, kwa Kiingereza tunaita immediate gratification.
Sure.
Kuna immediate gratification na delayed gratification. Gratification au immediate gratification ni ile hamu ya kutaka kitu sasa hivi nikipate nao nao, huwa kinaumiza watu.
Sure.
Kwa mfano simu, subra kwenye mafanikio ya kifedha ni muhimu sana.
Hawana subira yani.
Nitakupa mfano ambao ni real. Hivi umegundua kwamba kwa mfano saizi simu mpya imetoka ya iPhone inaitwa nini?
iPhone 17 ile.
iPhone 17. Hivi unajua iPhone 17 ikitoka bei yake inakuwa ya moto kuliko kusubiri muda.
Milioni 16 sijui nadhani.
Imagine.
IC hiyo.
ICT nzuri tu.
Imefanya na biashara yani.
Kitu kinapotoka mwanzoni kinaweza ikawa more expensive kuliko ukasubiria tu kidogo kikaingia kwenye promotion na ukakipata kwa bei ya chini.
Chini.
Watu wote wajanja huwa wanatafuta vitu vinapouzwa kwa bei ya chini. Either kimetoka ndio bei ya chini, kwa mfano hisa. Hisa mara nyingi unakuta kabla zijaenda kwenye public zinakuwa na bei ya chini kabla zijaingia kwenye public. Kwa hiyo mtu anavizia pale kwenye promotion ndo anapiga anauza. Ushanielewa? Au ananunua kumradhi. Kwa hiyo wewe usipende kupapatikia vitu bila kufanya utafiti. Mtu anasema bwana ana hamu ya kitu fulani lazima akitekeleze kwa wakati huo. Ukiwa na immediate gratification, kutaka vitu kwa papo kwa papo, vinasababisha upigwe vibaya mno. Na immediate gratification pia inasababisha na hisia.
Sure.
Hisia ikienda juu, akili zinashuka chini. Hiyo lazima uelewe kwenye maisha. Na ndio maana watu wa marketing siku zote wako vizuri, wanacheza na hisia zako. Sasa lazima kwenye maisha ujifunze wewe kutokutumia sana hisia, utumie zaidi ya akili. Ukiona kitu kimekuwa pimped, kinasukumwa sana kwako, tuliza kwanza akili kabla hujafanya purchase. Kwa sababu unapokuwa na mzuka, uwezo wako wa kufikiria, ku reason out unapungua.
Unapungua.
Akili, damu huwa either iwe kwenye ubongo au iwe kwenye sehemu nyingine. Focus, ile concentration. Kwa hiyo immediate gratification ni vizuri sana kuicontrol. Usiwe na mizuka isiyokuwa na sababu maalum. Washikaji tu wamekwambia oya oya kwa sababu umeona promo ya kwenda kujirusha, unajirusha, huna sababu yoyote, huna bajeti ya kwenda kujirusha, lakini mwanangu unajirusha. Kwa hiyo sijasema usijirushe, jirushe, lakini jirushe kwa mpangilio. Unataka saizi kusafiri, unajua ukitaka kusafiri kesho kwa ndege bei iko juu kuliko ungejipanga mwanzoni ukaplan, bei inakuwa iko chini. Ni akili za kawaida kabisa.
Chini. Sure.
Tabia nyingine ambayo ni muhimu, ambayo lazima ujifunze na iko ndani ya uwezo wako, nijifunze kujilipa wewe kwanza. Dunia jinsi ilivyoumbwa hii, hakuna mtu anakufikiria wewe kwanza.
Kabisa. Hiyo nakubaliana na wewe 100%.
Nobody no.
Tena 500%.
Wewe unaambiwa hata kwenye haya mashirika wanasema customer service, ni customer first, mteja kwanza, lakini probably they are not thinking about you as a customer.
Yaani as a customer.
Wanafikiria kuhusu ofisi yao, wanafikiria kuhusu profit yao, wanafikiria kuhusu usalama wa bidhaa zao na huduma zao. Hata mke wako mwenyewe hajakuweka wewe wa kwanza, wala mume wako.
Kabisa, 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 kabisa.
Yani naweza kusema labda
Mfano mzuri tu hapo Mopao, tukipiga picha mimi na wewe.
ndio. Ndio.
Ndio.
Yes.
Mimi nikitoka vibaya, wewe ukatoka vizuri, tataka picha ifutwe.
Yes. Ehe. Bwana, mfano mzuri sana. Na no, alicha hata kabla ya kufuta, tukipiga picha hapa pamoja, wewe nikikupa simu yangu uangalie ile picha, mtu wa kwanza unaanza kujiangalia wewe kwanza.
Naanza kujiangalia mimi.
Kwa nini? Kwa sababu by nature, Binadamu ni self-centered.
Yeah. Self. Yeah.
Binadamu ni mbinafsi. This is a human psychology.
Iko hivyo.
Kwa hiyo lazima ujifunze kujilipa wewe kwanza. Ukipata pesa, jifunze kujilipa wewe kwanza. Katika hii pesa mimi ya kwangu ipi? Ndio maana serikali, wale ambao mnafanya kazi za kuajiliwa, kuna kitu inaitwa PAYE, pay as you earn. Ile ni kodi ya serikali. Ile mwanangu, hata kabla cheki haijafika kwako, serikali kashakata juu kwa juu.
Usiache kwa chake.
Ashachukua chake mapema kwa sababu anajua binadamu tulivyo. Ukiachiwa wewe unaweza usilipe.
Msilipe. Yeah.
Mungu mwenyewe ukipata pesa akwambia, nipe kwanza mimi fungu la 10 kwanza.
Nipa yangu kwanza.
10% inakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa lazima ujifunze na wewe kujilipa kwanza. Unajilipaje? Lazima uanze kujifunza kufanya vitu vinaitwa savings, kujiwekea akiba. Akiba ambayo itakusaidia katika mambo mawili au matatu nitakayoyataja. Kwanza, akiba itakusaidia wakati wa shida. Binadamu, sitaki kusema kwamba kaumbiwa shida, lakini binadamu pia ana shida zake maishani.
Sure.
Unaweza kukuta janga lolote. Kwa hiyo tunaita emergency, lazima uwe na emergency fund. Lakini pia lazima usave kwa ajili ya kuwekeza, kwa sababu pia kusave peke yake hakutoshi. Pesa siku zote inashuka thamani. Kwa hiyo lazima ujifunze kuiwekeza ile pesa. Kuwekeza, of course, engineer hapa huwa anaongea sana mambo ya kuwekeza na nini. Ni darasa ambalo wana wamejifunza sana kwa muda mrefu.
Sana sana. Sana.
Sihitaji kupoteza muda hapo.
Yeah, sure.
Lakini sababu ya tatu ya kusave, kuna vitu vinaitwa fursa huwa vinatokea. Wewe unaweza kuwa umesave hela yako hapa, akatokea mtu ana kiwanja anauza, kiko kwenye prime area, ana matatizo. Akamwambia, bwana, hii kiwanja mimi ukinipa milioni 2, tunahitaji milioni 2 tu nimpeleke mtoto wangu hospitali akafanyia operation. Kile kiwanja ukipiga mahesabu kinauzwa milioni 10. Ukinunua kile kiwanja unakuwa umepatana na fursa. Au unaweza kukutana na fursa ya kuanzisha biashara, kwamba kuna mchongo umetokea, inahitajika milioni 3 tu ili kufanikisha, na ni immediately. Huna hiyo pesa, unajaribu kwenda kukopa, utamkopa nani? Labda mtu mwenyewe ukopesheki. Kwa hiyo lazima uwe na pesa yako binafsi ambayo inakusaidia wewe pia kupata fursa za maisha uweze kuzichangamkia.
Sure.
Lakini la nne, faida nyingine ya kusave ni kwamba kusave kuna kusaidia wewe ujisikie vizuri. Inakupa kitu inaitwa peace of mind, yaani ile amani ya moyo kwamba na mimi nina changu mahali nimewekeza. Unajua mtu mwenye pesa analala usingizi mzuri zaidi kuliko mtu asiyekuwa na pesa, kwa sababu unakuwa na uhakika.
Definitely.
Unaweza ukawa kosa usingizi kwa sababu ya ma stress. Of course matajiri wana stress nyingi, which is good, lakini pia maskini nao wana stress nyingi zaidi, which is very bad, kwa sababu inawezekana stress zako hazikusaidii. Kwa hiyo lazima uwe na amani kwamba I got my money somewhere and I'm good, niko poa, yani mimi chochote naweza nikafanya. Ridhiko la moyo, amani ya moyo ni muhimu sana. Inakupa usingizi mzuri na inakupa pia kuwa na uhakika at least wa maisha. Wastaafu wengi wanakufa mapema kwa sababu mara baada ya kibunda kuisha anajikuta kwamba mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana, kwa sababu watu wengine wanasema, bwana una save ili iweje? Maisha tutaviacha vyote hapa. Sawa, inawezekana maisha yakachelewa kuja kukuchukua, kifo kikachelewa kuja kukuchukua, na utakaa sana hapa, utasota sana. Uzee wako utakuwa mbaya, utakuwa mzito, utakuwa hauna baraka. Unaanza tu kulaumu watoto wako, nyinyi watoto hamnitunzi, mbona hamnitunzi, mbona hamtumii pesa? Sasa watoto na wenyewe wana maisha yao. Kwa hiyo lazima wewe ujue jinsi gani unajiandaa.
Kabisa.
Kwa hiyo hayo ni mambo mawili matatu ambayo nilisema kwamba ni ya muhimu sana tukayazingatia, ili uweze kujua kabisa kwamba kuiona.
Sawa sawa.
Na ukishaanza kufanya hivyo unaona pesa yako inakaa. Sasa yako kama matatu yamebaki, labda kama kuna swali lingine alafu tuweze kuendelea.
Swali lingine nitaenda kusoma tu message zako time ya baadaye, lakini nadhani tungeendelea kwa sababu umebakiza kama dakika 20 hivi.
Ndio. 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 Okay. Dakika 20, very good.
Yeah, umebakiza dakika 20, lakini pia yeah, hapo hapo nakumbuka nilishakutana na Joseph Kusaga.
Perfect. Oh, ni nzuri zaidi, ndio. Yes.
Tunaweza kusema kaka wa vijana Big Joe.
Big Joe. Ndio.
Tulikuwa tunabishana somewhere na washikaji zangu kwamba unajua maskini waga wana ka confidence fulani kwamba pesa sio kila kitu bwana. Pesa unaweza kuwa nazo lakini ukashindwa kununua uhai, ukashindwa kununua mapenzi na nini hivyo. Mwingine anasema bwana pesa ni kila kitu.
Kila kitu.
So imenifanya nimkumbuke kwa sababu alikuja nyuma yetu akasema pesa Hainunui vitu vingapi? Kajua uhai au sio, na mapenzi ya kweli, yani true love, kwa mujibu wa watu.
Yes.
Akasema sawa, umaskini unanunua nini?
That was a good twist. I like it.
Umeshaelewa? Yaani pesa inanunua kila kitu duniani unachokijua, kasoro vitu hivyo viwili.
Yes. Yes. Viwili.
Umaskini nitajie kimoja tu. Akasema nakupa milioni hapa.
Yeah.
Umaskini unanunua. Jamaa mmoja akasema labda majiungu.
Yeah. No, yeah, ndio hiyo, yeah.
Kwa hiyo najaribu kukuelewa, na mimi mwenyewe pia nimekuwa ni mnufaika wa darasa hili ambalo nalizungumza, kwa sababu bado pia ni kijana, bado pia nahitaji kuwekeza, au sio bana, bado nahitaji kusonga mbele zaidi, au sio bana.
Linaendelea. Yes.
Kwa hiyo ndio maana kuna muda sisi hapa hata mtu kuuliza swali unakuta huna swali kwa sababu ni kama unatuongelea sisi.
Yes. Yes, yes, yes.
Umeona? Sasa mtu anasema sasa hapa nimuuliza nini? Acha endelee kwanza, acha endelee.
Kusikiliza.
Acha endelee kusikiliza, na watu wana take notes hapa.
Yeah, so yeah, it's very important kwa sababu nilijifunza miaka ya nyuma sana huko kwamba ni muhimu sana kuwa na pesa.
Yeah.
Na dunia jinsi ilivyo imegawanyika kwenye makundi. Ndio maana hata unaweza kwa mfano ukafly ukapanda ndege. Ndege kuna business class, alafu kuna economy.
I cannot.
Ehe, na tofauti yake ni kubwa sana bro. Tena ukiwa unasafiri safari za mbali hizi za Dar Mwanza, da wapi wapi, inaweza isione tofauti sana, maana unaonekana tu unakaa mbele. Lakini bro, chukua ndege leo nenda China, au nenda Europe, nenda Marekani, ukikaa business class bro, kama umeenda Dubai, alo, business class ni kitu kingine kabisa. Ehe, kuna magari, kuna kila kitu unachokiona wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Hospitali sasa hivi kwa mfano ukienda Mloganzila pale, kuna eneo linaitwa premium clinic. Like premium hiyo mwanangu, mgonjwa anaingia huko kama yuko hotelini yani.
Asante.
Ehe, customer service yake amazing na nini, unasikilizwa, unakaa kwenye kochi. Kule kwingine mnakaa kwenye mabenchi, mnakaa alafu watu wamejaa hivi, ila kule premium kwa wachache.
Yeah, sure.
Ne, unaletewa pale huduma zote, alafu unapewa mtu wa kukusaidia kuenenda wewe kule. Lakini kule economy unaambiwa tu nenda dirisha namba 4, pandisha gorofa ya 3. Sasa haya yote yanakusababisha lazima uanze kufikiria kuwa na pesa nyingi.
Sure.
Sasa tabia nyingine ambayo lazima uidevelop ili ikusaidie kuwa na pesa nyingi zaidi ni au kuongeza kipato chako au kuimanage pesa yako ndogo ulionayo iweze kukua, ni lazima ujifunze kuongeza, kuwa na kazi za ziada. Find an extra job to be doing. Usitafute, usikae tu na kazi moja. Mimi wakati namaliza, wakati niko chuo, nilikuwa na kazi ya kujitolea ya kutangaza.
Yeah.
Alafu baadaye nilivyomaliza chuo nikawa na kazi tatu. Nilikuwa nafanya kazi tatu kwa wakati mmoja. Nilikuwa asubuhi naenda benki, jioni naenda kutangaza, alafu jioni kabisa, usiku kabisa naenda kwenye mambo yangu ya UMC na nini na mambo ya events. Kwa hiyo unakuwa na kazi zaidi ya moja ni muhimu sana.
Sure.
Na the reason why I'm trying to build this up kwa mwananchi wa kawaida kabisa, kwa sababu kunajua kuna concept zinasema kwamba kazi haiwezi kuletea kipato na nini, ajira na nini. Wale ambao mko kwenye ajira, fanya kazi zaidi ya moja. Usiridhike na kuwa na kazi moja, kwa sababu ukifukuzwa kwenye kazi moja inaweza kukupa changamoto kwenye kipato.
Kazi moja. Sure.
Tuna masaa 8 ya kufanya kazi kama kweli unafanya kazi proper, masaa 8. Lakini siku ina masaa 26, 24.
24.
Yale masaa 16 unafanya nini? Ni lazima ujifunze sasa, ujiongeze katika yale masaa 16 usiyapoteze. Kama unalala masaa 8 unabakiwa na masaa 8. Haya masaa 8 unafanya nini? Kwa hiyo mimi nilikuwa nimejiongeza kwamba nikitoka ile kazi ya mwajiri bank, ninakuja naenda kuongeza muda wa kufanya mambo mengine. Kwa hiyo lazima uanze kujifunza kuangalia kama wewe labda ni mhasibu wa kampuni mahali, unaweza ukaanza kutoa consultation kwa mfano ya mambo ya finance mahali pengine. Unaweza ukaanza kuwafungia mahesabu wafanyabiashara, ikawa ni part time job yako. Kama wewe ni mwanasheria, unaweza ukaanza kutoa legal counsel kwa watu wengine. Kama wewe ni artist, uweze kuangalia jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya mauzo zaidi kwenye platforms mbalimbali.
Yeah, sure.
Siku zote lazima uwe na multiple streams of income.
Yeah, sure.
Kwa nini? Kwa sababu it's not about, sio tu kuwa na Kumanage kidogo ulichonacho, lakini pia kuongeza mapato mengine, kwa sababu dunia jinsi ilivyo ina vitu vingi sana ambavyo vinataka hela yako.
Sure.
Yaani hela zako wewe mwenyewe hazikutoshi, lakini kuna mtu anazitaka hizo hizo za kwako.
Hizo hizo labda
Ehe. Kwa lazima ujifunze kupanua pesa zako, vyanzo vyako vya mapato, ili uweze kuwa na mapato mengi zaidi.
Zaidi. Sure.
Na hii itakupa uhuru wa kipesa. Na lazima ujifunze kufuata chronology ambayo nimekupa. Huo mtiririko ni muhimu sana.
Sawa.
Kwa sababu ukiwa na mahela mengi na una nidhamu ya pesa utapoteza. Nimeshaona washikaji ambao walipata pesa nyingi sana wakapoteza. Na saizi wanajuta kwamba bwana, imekuwaje, nitafanyaje? Lakini cha msingi ni kwamba umepata zile skills muhimu za kuweza kukusaidia. Okay. Cha kingine ambacho pia ni muhimu sana, angalia sana marafiki ulionao. Friends of the same feather flock together. Marafiki wanaofanana ndio wanaopaa na ubao, marafiki wanaofanana mbawa ndio wanaokwenda pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima ujifunze katika haya maisha kuwa na marafiki ambao watakusaidia wewe uweze kusonga mbele au mtasaidiana. Okay? Usiwe na marafiki ambao wanakurudisha nyuma wakati wote.
Sawa.
Sisi binadamu ni kama vinyonga. Tuna adapti tabia na mwenendo wa marafiki zetu. Ndio maana watu walioshibana sana unashangaa wanafanana kuvaa, wanafanana mpaka toni ya sauti. Kuna msanii mmoja nilikuwa namsikiliza, nikaja kumsikiliza promoter wake, meneja wake, nikagundua wanaongea the same tone, the same vocabularies. Kwa hiyo nikajua tu ni influence. Okay? Kwa marafiki wana influence sana. Mimi nishaona kwa umri huu nimekutana na marafiki wengi, najua marafiki jinsi gani ambavyo wana influence tabia zetu.
Sawa. Sawa sawa. Bana, tuko na MC Luvanda au vipi eh? Ehe, huyu bwana ana mambo ni mengi sana, lakini pia ni kaka wa vijana wengi sana, sio bana? Na pia ana kampuni yake Home of Event, si ndio?
Yeah.
Ya pia kuna vijana wengi sana pale anawanoa. Ni hebu sio lazima, lakini tunaomba unaweza ukatutajia hata kijana mmoja ambaye umemnoa katika home event pale, na yeye sasa hivi labda ni MC mkubwa au ni mtu fulani ametokea from scratch Home of Event.
Yeah. No, wako wengi sana. Mimi nimefundisha kwenye mfano kwenye field tu ya MC, nimefundisha vijana zaidi ya 40 ambao wanafanya kazi vizuri, they are doing well in the market, na au ni wale ambao tulikuwa na interaction nao, na hao ambao wengine tunawa inspire, wengi ambao hawasemi, wengine wako mikoani wapi, wako wengi mno.
Sawa.
Kwa hiyo I'm so proud of them, na mimi kwangu mimi naona kama ni wito wangu wa kuweza kuwasaidia wakae
Sawa sawa. Asante sana. Hilo mimi nalipitisha. Nina vitu vingi sana vya MC Luvanda, lakini vingine ni personal na vingine vinabakia tu moyo wangu na kukuombea maisha marefu sana kwa Mwenyezi Mungu akuweke hai ili uendelee kugusa viumbe wake, kwa sababu nachokiamini Mwenyezi Mungu ili akubariki, wewe gusa tu viumbe wake.
Ndio. Yeah. Amina. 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 Kabisa. Kabisa.
Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine pia, kabla sienda kusoma message, nataka leo nikupe maua. Unajua wanasema ndege wafananao ruka.
Nashukuru. Wanaruka pamoja.
Shout out pia kwa Auntie Mwasha.
Ah, Lilian. Bwana yule
Natamani kujua kwa sababu wewe ni nondo, wife naye pia nondo. Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka mka collab? Unajua ni ngumu sana watu wenye energy kuweza kuungana na kufanya kitu kimoja.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa sababu kila mtu anakuwa na ego, unaniambia nini wewe mwenyewe hivi, mwenyewe hivi.
Yeah. Afu baya zaidi mimi mke wangu Muhaya. Kwa hiyo ego yake sio ya kitoto.
Asante. Mimi ni mshabiki wake sana.
Nice.
Natamani siku moja nije nikutane naye, nimwambie tu napendezwa na jinsi anavyogusa vijana wenzangu pia.
Yeah. Yes.
Yeah.
No, Lilian, she's doing a great job and I'm proud of her. Anafanya kazi nzuri sana.
Sana.
Mimi zamani kabisa wakati nasoma soma mavitabu haya, nilikuja kugundua kwamba binadamu ana kusudi maalum ambalo limemfanya yeye awepo duniani. Inaitwa purpose.
Sure.
Kwa mimi nilianza kupursue purpose yangu, nikaijua, na nilivyojua ilinisaidia sana kuweza kuweka mambo sawa. Lakini cha pili nikagundua purpose ya mambo ya ndoa na mahusiano. Unatakiwa kumsaidia mwenzako naye aweze kugundua purpose yake na aweze kufulfill. Ehe, mimi nakumbuka wakati nakutana na Lily back in the days huko miaka ya nyuma, kuna siku alikasirika sana, nilichelewa kurudi nyumbani.
Mlikutana wapi kwanza anko?
E bana, hiyo story nyingine tukianza mwanangu hiyo. Hiyo tukianza kama masaa mawili hivi.
Hiyo tutaitafutia time yake hiyo.
Ehe. Ila back in the days wakati tumesha hook up na nini, tumeshaoana, mi kazi zangu si nyingi za usiku.
Yeah.
Kuna siku leo kunipigia simu asema, bwana, mimi kazi yako bwana inaichukia sana. Yani bora utafute tu kazi hata ya kuajiriwa, lakini mambo haya ya MC mimi sitaki.
Sawa kabisa.
Da, lakini huwezi amini saizi ye mwenyewe ndo anafanya MC na anachelewa kurudi nyumbani vile vile. So wanamkumbusha, anacheka sana sana.
Sana sana sana.
Nisamee bwana, nilikuwa fala tu bwana, ujinga.
Hiyo nitamwambia.
Hiyo mwambie. Yaani ikiwezekana kata clip hapo mtumie. Yeah, but she's doing a great job and I'm proud of her.
Mimi shabiki yake mkubwa sana kwa sababu kwanza familia yenu imebarikiwa, mna hofu ya Mungu, lakini pia mnagusa watu.
Yeah. Nice. Amina.
Unajua mimi nimekuwa umeanza kuni influence wewe.
Amina. Yeah.
Story yangu nitakuja kukupa sababu gani nianza kukujua.
Ndio.
Actually zamani nilikuwa nafanya kazi na Kabenda. Kafika bwana Kabenda, umeona?
Ah, Kabenda amefika. Oh, great.
Engineer atakuja humo ya.
Great. Nice.
So nilikuwa na mahusiano na binti moja Kirokole. Akasema mimi naenda kwa Luvanda, naenda kwa Luvanda.
Ndio.
Kwa kuja kwa Luvanda ni nani hizi Luvanda?
Wow. Kwa sababu Luvanda ni nani?
Tukaja paka ofisini kwako pale, yani smart kabisa, ni brother, uangalie huyu ana hela, huyu ana hela, as long as mtu kafunga safari kakufuata bana, hicho kitu mimi niliondoka nacho.
Ndio. Yes.
Nikawa kama Luvanda ndo ana jina, ana hela, yuko vizuri, mbona anawatreat watu vizuri?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi pia natakiwa nikiwa nacho ni watreat watu vizuri.
Yeah. Yeah.
Yani hicho ndo mpaka kesho I'm proud of, na nilikichukua kutoka kwa Luvanda, yani kuwaweka watu wote sawa na kumsikiliza.
Yeah. Yeah.
Ndio maana mimi mtu ni mara chache sana nadhani sikusikilize sana kwenye simu, lakini once ukifunga safari kunifuata nakuwa na discipline ya hali ya juu sana.
Yeah. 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 No, ni kwa sababu msidi tuna maisha tunapita.
Yeah, sure.
Na mimi pia nimesoma seminari. Kwa hiyo seminari tunafundishwa sana mambo ya Mungu na saikolojia ya binadamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulifundishwa, humility ni one of the very precious, ni moja ya vitu muhimu sana kuwa navyo, unyenyekevu wa maisha haya, kwa sababu haijalishi wewe ni nani, kuna siku utapita na utawaachia. Sisi tumeikuta dunia na tutaiacha.
Ni wachache sana ambao wanaligundua hilo. Ndio maana umetoa mfano, kuna watu ulikutana na wanahela alafu leo akaanguka, lakini I'm sure kabisa 80% au 90% Luvanda leo ukianguka, kuna kina Msili pale ushawatengeneza, kuna watu fulani, yani kuna umeinvest kwa watu, kwa vijana wengi sana ambao nguvu kazi, na ndio hicho hicho watu ambao wenye mafanikio wanashindwa kukifanya, si ndio?
Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah.
Na vitu. Kwa hiyo mimi nikupe hongera. Ni ngumu sana nyie kupewa pongezi, ni zaidi ya nyinyi kutoa pongezi.
Yes.
Kwa mfano ukisimama kwenye kadamnazi usema Msili, Msili naona bwana safi sana, mimi taji.
Unafanya kazi nzuri. Yeah.
Lakini pia nao kuna vitu unapitia, natakiwa hata na sisi pia tusimame, bwana Luvanda bwana unafanya kitu kizuri.
Yeah.
I like familia yako, the way unavyoitreat wife, the way unavyomtreat, yani wote mmewekeza kwenye nguvu, mmewekeza kwenye ibada.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's like wow, yani natamani na mimi pia na Mama Salma tufike huko ambapo yeah, tunapotaka kufika.
Yeah. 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 Ah, inshallah, inshallah.
Mimi nishukuru sana MC.
Yeah. Shukrani sana.
Labda neno lolote la mwisho pia nimkaribishe na engineer hapa, maana ulianza kumuongelea.
Yes, yes.
Yeah, na pia tuna jambo Novemba, nadhani tutakuja kuliongelea vizuri ofisini. Yeah, jambo lolote kwa vijana, kwa sababu tunaenda kufunga mwaka la kukamilisha tu hapa, pia baadaye tuna elimu ya mikopo na engineer pale.
Nice, nice.
Engineer akafika hapa.
Huyu bwana engineer ananifurahisha sana. Bwana maengineer wengi wanajua nondo yeye. Nondo za na zege, yeye anajua nondo za fedha.
Yeah, ndondo za fedha.
Tulikutana naye Mwanza kwetu tukabadilisha mawazo sana. Ndo akanipa za ndani zaidi. Kwa hiyo labda neno la mwisho ni kwamba nchi ni ya kwetu sote, na raha ya kuwa Tanzania ni kwamba tuko katika eneo la kimkakati.
Yeah, okay. Sure.
Sisi tuko katikati ya ni kama gateway, tunasema gateway ya nchi za SADC. Nafikiri Watanzania tuna fursa nyingi zaidi, tupambanie, kwa sababu tukiweza kukaa tu kwenye eneo la kimkakati sana, nchi zinazotuzunguka nyingi hizi za SADC hazina bandari na mizigo mingi inatua hapa alafu ndio inakwenda huko. Lakini pia kuna Waafrika wengi sana katika hizi nchi wanakuja kuchukua mzigo kwetu. Kwa kama tukiwekeza zaidi kwenye biashara, vijana wakaingia kwenye biashara zaidi, inaweza ikasaidia vijana wakatokeleza upande wa pili. Lakini la mwisho, maisha yako bro ni maisha yako.
Sure.
Wewe ndio ujipe kipaumbele. Hakuna mtu anakujali zaidi ya wewe. Keep yourself better person, always better yourself. Shindana na wewe, usishindane na watu. Improve yourself siku zote, na jijali wewe, na jali maisha yako. Jipende, na naamini unavyozidi kujipenda wewe unaweza ukampenda na mwenzako, na tukaipenda Tanzania yetu, tukaiweka katika mikono iliyo salama.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana bwana. Umeona engineer huyo hapo.
Bwana engineer nimemwona. Hongera sana bro.
Asante brother.
Nashukuru sana.
Nijisikia vizuri kukuona.
Mimi pia.
Nimeona gari nikajua wewe ni rubani.
Umeona na mimi natamani ufike huko kwamba mtu anakuangalia kwa gari. Gari yake ipo.
Sasa mimi unaweza kaingia chuo cha kike kwa sababu mimi sio mtu wa kuonyesha sana magari. Naweza nikaja na IST hapo nje au bajaji. Ukiangalia gari yangu ile plate number juzi bwana dereva boda boda kanikwaruza vibaya mno.
Asante.
Mpaka lakini mke wangu sababu ni mwaya kila siku ananiambia bwana kabadilishe plate number hii, weka mpya. Wewe unatembea na plate number hii, wewe hujui kama Luvanda. Lakini naambia nitaweka baadaye. Yeah. So I really appreciate bwana.
Nashukuru sana kwa kuwa na time yako hapa.
Yeah.
Message zako ni nyingi lakini nitazisoma baadaye baadaye au sio bana, na zingine nitakufuadia kwa.
Asante sana. Shukrani sana.
Lakini moja kubwa, huyu jamaa anasema anaitwa Beans toka Nangwai Gairo Morogoro. Huyo mtaalamu MC Luvanda kanifundisha vitu vingi sana. Mi pesa zangu zinaishia kufuata mademu nje ya mkoa wa Morogoro. Demu akikosea namba nawasiliana naye mpaka namfa.
Unaona sasa hiyo liability hiyo. Ndio hiyo inaitwa immediate gratification pia.
Nimecheka sana. Yeah, sure. Basi haina noma MC Luvanda. Mimi nadhani mimi na wewe tutaendelea kuwasiliana kwa ajili ya kikao chetu kile.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Au sio bana?
Nikutakia kazi njema.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bana, tulikuwa na MC Luvanda, MC wa taifa, MC wa vijana, na sasa hivi tuko tuna twende tukabai, twende.